Naam, tukisonga mbele mtazamaji, ni kwamba jukwaa la Umoja wa Demokrasia Afrika limelaani hatua ya kukamatwa na kuzuiliwa kwa viongozi wa upinzani nchini Tanzania na Uganda wakati wakiwa wanajiandaa kwa uchaguzi wa urais. Mkutano huo wa washikadau mbalimbali unaofadhiliwa pakubwa na vyama vya KANU na DP umeshinikiza pia kuachiliwa mara moja kwa viongozi wa upinzani, ukisema kwamba ukiukaji wa haki za kibinadamu dhidi ya kiongozi mmoja au wawili ni uhalifu unaoathiri viongozi wengine wa upinzani kote barani Afrika. Chris Thairu anaarifu zaidi.
Chama cha Kenya African National Union KANU kinachoongozwa na Gideon Moi na chama cha Democratic Party DP kinachoongozwa na Justin Muturi ni waandalizi wenza wa mkutano wa mwaka huu wa Umoja wa Demokrasia Afrika uliofanyika jijini Nairobi. Mkutano huu unatoa fursa ya kubadilishana uzoefu wa kutafuta suluhu za kuimarisha demokrasia barani Afrika na hufanyika kila mwaka. Mkutano wa mwaka huu ulihudhuriwa na rais wa zamani wa Ghana na rais wa tano wa nchi hiyo Nana Addo Akufo kufuatia kukamatwa kwa viongozi wa upinzani nchini Uganda na Tanzania kabla ya uchaguzi wa urais. Uongozi wa DUA umelaani vikali hatua hiyo na kutaka waachiliwe mara moja.
An attack on one opposition leader is an attack on all of us. Defending the right and freedom of everyone, anyone, at any time is non-negotiable.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa KANU Gideon Moi amesisitiza haja ya nchi za Afrika kuimarisha demokrasia badala ya kuwa watazamaji tu.
As a continent in a multipolar world, build alliances that advance our collective interests, partnerships that invest in our people, cooperation that value our resources, and relations empower our institutions.
Aidha, amesisitiza umuhimu wa utekelezaji wa maazimio ya mkutano huo huku akitoa ushirikiano wa haki na ushirika unaoheshimu maslahi ya pamoja miongoni mwa mataifa barani Afrika.
For all the eloquent speeches and well-crafted resolutions, what matters most is what we do after this forum. The practical steps we take to translate our shared values into visible action.
Political parties hold the key to this transformation. If we act together through DUA, we can shift Africa's engagement with Europe from one of dependency to one of partnership, from reaction to initiative.
Baadhi ya maazimio yaliyotolewa na viongozi waliohutubia kwenye mkutano huo ni pamoja na haja ya kupambana na ufisadi barani Afrika na kukomesha ukiukaji wa haki za binadamu.
The youth don't stand a chance in the electoral system that we have today in Africa. We must all address the electoral processes. Otherwise, we cannot be able to put the right kind of people in governance.
Their methods of governance in which inclusion, free of racism and ethnocentrism, is the hallmark of our outreach as we seek to deepen democracy and accountable governance.
Family and the extended family and the people and the party KANU, we want to say thank you.
Warsha hii vilevile ilimtunuku rais wa pili wa taifa hili hayati Daniel Arap Moi kwa kudumisha demokrasia na umoja wa Kenya akiwa madarakani. Mwenyekiti wa KANU Gideon Moi alichukua zawadi hiyo kwa niaba yake. Kauli mbiu mwaka huu ni kuongoza nafasi ya kimkakati Afrika kwa ajili ya ushirikiano wa haki na wenye faida kwa pande zote. Chris Thairu, KTN, Nairobi.
Na Rais William Ruto ameendeleza